Sasa ile show ya kitu zima inaanza. DJ Planet Jumatatu mpaka Alhamis saa 8 kamili mchana mpaka 10 kamili za jioni. Wote tunakutana hapa ndani ya kina cha 88.1 Sachita FM. Let's get it. DJ Planet.
Anasemaga sio kwamba silagi na kula, nikikukumbuka naona aja, na sio kwamba silali nalala, ila picha yako mpaka tapotoka, sio kwamba silagi, nikikukumbuka naona aja, na sio kwamba silali, yeah. Yo yo yo, inakuwaje? Bana, mimi naitwa Fobi, namsikiliza King David Baba Nani ndani ya DJ Planet kuanzia saa 8 kamili mpaka 10 kamili za jioni. Yeah.
Eba kama Juma Kawimba Associate Bino OG, nasikiliza DJ Planet kuanzia saa 8 mpaka saa 10 kamili.
Wazee wa kupima oili, siku hizi nyama tunafunga kwenye foili ya moto. The Comic True Boy naye wa Mitego aka Baba Yaga, bwana rais wa kitaa. Hii ndio DJ Planet ya Sachita FM na Big Brother King David Baba Nani. Leo taongea sana na pia nitawakumbusha, maana mimi na nyinyi ni kama teja na pusha. Mikono juu kama kweli we ni soldier. Hii ni ishara ya kwamba tuko.
Bana, tumebaki again kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho nilikuahidi, lakini pia nilikupromise bana. Kwa kizungu watu wanasema kwamba tutakuwa na exclusive interview ambayo inamdondokea kijana kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Ni kijana mwenye elimu yake nzuri tu, lakini pia mbishe za music ikawa sio noma sana pia kufanya. Ana ngoma yake inaitwa Mambo ya Binadamu. Sasa haya mambo ya binadamu sijui yako vipi, lakini naenda kumcheck sasa hivi afu then tupige naye bonge moja la interview, umjue ni nani na kwa nini tuko naye.
Ni wakati wa interview na mastori mbalimbali na wasanii.
Bana, inakuwaje mzee?
Yep. King Davi, inakuwaje?
Mambo ni aje mzee? Bana, shwari.
Aise sana mzee, inakuwaje?
Bana poa, uko live sasa hivi mzee on DJ Planet, Sachita FM Radio, kuna raia wengi kibao wanakusikiliza. Karibu sana mzee, ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Ya, kwa majina naitwa Nungu SLS Disminders President, na kwa wakati huu natambulisha ngoma mpya kwa jina la Mambo ya Binadamu. Kwa King Davi na wasikilizaji wote wa Sachita FM 88.1, naomba twende sawa King Davi.
Twende sawa, twende taratibu tu mzee. Jina lako bana ni gumu sana. Nungu SRS, na ina maana gani mzee?
Ya, ni Nungu SLS pale kati ni L, yani kwa maana ya ni short name ya Simple Lifestyle Foundation yangu ambayo nitaizungumzia baadaye kama muda utakuwepo, lakini ni short name ya Simple Lifestyle.
SRS. I get you. Mwaka jana ilikuwa ni mwezi kama wa 11 wa 10 hivi, ulikuja na project yako ya kuwavarisha vijana kutumia jina lako, shati moja kali na vitu kama hivyo. Nikaendelea nikajua pia itakuwa project endelevu. Na kwa nini nilisimama? Maana ilikuwa ni project kali sana pia nzuri na ya kizazi.
Yeah, nakubali King Davi, ni kweli, lakini tunaelewa tena kila kitu kina muda wake pia, sio kwamba tumesitisha, hapana, ila kwa wakati huo tulikuwa tukifanya Simple Lifestyle t-shirt na tunashukuru Mungu pia zilienda, lakini vile vile pia tulikuwa tuna target baadhi ya vitu kama kofia, unaona, lakini tupo kwenye makubaliano na kampuni moja, lakini itakapokuwepo tayari tutaongea, ila yani ndo kitu kama hichi hapo.
Da, kitu kikubwa.
Lakini sema kwa sasa hivi na masomo pia, maana nipo chuo, kwa hiyo ndo maana pia mambo yanakuwa mingi mingi hivi.
Da, okay. Okay, hongera sana mzee. Hongera sana kwa harakati ambazo unazifanya, ni kitu kizuri sana.
Yeah, asante.
Tusogelee kwenye issue nzima ambayo ya masomo. Ni msanii pia unasoma. Unachukua issue gani na upo katika section ipi pia mpaka sasa hivi chuo? Kama ni chuo mwaka wangapi, unapigia issue gani pia?
Yeah, nipo chuo cha walimu, nachukua masomo ya fizikia na mathematics.
Okay. Kwa hiyo hapo mbeleni watoto wetu wanapigwa mapindi ya kutosha.
Hapo kwa kauli hapo King Davi umenifurahisha sana, maana pini linalokuja baada ya mambo ya binadamu inaitwa piga pingu. Kwa hiyo bwana, yeah, kwa hiyo kwa education au knowledge ambayo naipata huku pia yatakiwa pia nikaipatie jamii.
Okay. Okay.
Yeah.
Msanii pia kusoma vitu viwili inakuwaje hapo kati mzee baba?
Vinaenda, ndio maana nilikwambia hapo awali kwamba just the matter of time. Kwa hiyo tunapopata time, ndio maana hivyo tunadropisha kazi na tunaendelea kuwashirikisha wale fans wetu. Unajua Davi, kukaa kimya pia napo muda mrefu sio vizuri. Kuna baadhi ya watu pia unakuwa unawapoteza. Yeah, kwa hiyo huku unafanya pia mambo yako, lakini vile vile una maintain kwamba watu wangu wale niliokuwa nao au ambao nipo nao na naendelea kuwapata wengine, ina maana ni wa maintain na nisiwapoteze, niendelee kuwapatia kile kitu wanachokihitaji.
Okay. Okay.
Yeah.
Tukija kwenye mfano mzuri, Roma alikuwa anasomea mambo ya ualimu na alimaliza poa sana. Lakini akaja akaona kama harakati za music pia harakati ukawa umemshika sana. Tutegemee pia na jamaa ambaye tunafanya naye interview itafika time pia na anaweza akaacha muziki, akaacha kazi yake ambayo amesomea kuingia kwenye music.
Yeah, well, swali zuri King Davi, na nafikiri itategemeana pia na wakati huo kwamba muziki unanilipa kiasi gani, lakini kikubwa kabisa nilichofocus ni katika muziki na maarifa ambayo nayapata pia vile vile nikayatumikie. Kwa hiyo vile vile nitaangalia kwa kipindi hicho kwamba labda nitafanya hichi kitu nilicho nacho kwa wakati huu, ina maana ualimu nitafanya kwa wakati fulani na issue ya music pia nitaiendeleza kwa wakati fulani, lakini mi najua vyote vinaweza tu vikaenda sawa.
Okay. Sawa, hivi sasa hivi nafikiri unafanya muziki ili upate fans, upige mkwanja na mwisho wa siku wafikie nafikiri wasanii ambao una wish uje kuwa kama wao. Waona wewe ni role model wako ni nani ambao una wish uje kuwa kama yeye?
Yeah. Nampenda sana na mfuatilia pia Diamond Platnumz kwa sababu ninapenda sana mtu anaye hustle, anayebadilika pia kutokana na mazingira. Mziki umehamia rap, ana rap. Mziki unataka kuimba, unataka singeli, anafanya, unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo my role model is Diamond Platnumz.
Okay. Sawa, tuachane na pesa ambazo yuko nazo Diamond Platnumz na vile ambavyo anamiliki. Sasa tuje kwenye kipaji ambacho Nungu anacho lakini pia na Diamond anacho. Ili Watanzania wakupokee inabidi uwe na utofauti wako.
Yeah.
Wewe unamzidi nini Diamond mzee?
Ukiongelea kwa vitu ninavyomzidi Diamond, King Davi bana, wewe King Davi. Okay, kwa vitu ninavyomzidi Diamond nafikiri mtizamo na uwezo pia, kwa sababu ukiangalia hata styles ambazo nafanya, najua unaelewa, kuna nyimbo nishatambulisha kwako pale mwaka juzi, nafikiri ilikuwa ni ya kuimba. Kwa hiyo nina uwezo wa kuimba na nina uwezo pia wa kurap. Mfano kama nyimbo hii ambayo nitaitambulisha muda mfupi ujao ni nyimbo ya kurap. Kwa hiyo vitu ninavyo naweza kusema kwamba namshinda, japokuwa jamani mtabe, ni vitu hivi hapo King Davi.
Okay. Alafu ndio role model wako alafu anamshinda.
Yeah.
Nafikiri Watanzania wataipokea vizuri na kuidadavua fresh ili tuweze kujua inakuwa vipi. Hivi kibongo bongo msanii gani umuelewi bana?
Unasema?
Kibongo bongo msanii gani umuelewi?
I say mimi ninasikiliza wasanii wote, hata inawezekana wasanii sifahamu na download, ni kwamba kupata tu, unajua siku zote tunaishi kupata maarifa, yani kusema nafanya nitapotea wapi.
I'm in emotion. It's mindless. Sumbasie vichwa tunamikia academics na sport pia.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba msanii ambaye simuelewi, hapana, wote nasikia ambao
So let me make one thing clear. Bla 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 hatunaga pia. Hii sumba sio manza sio pamba.
Sasa tuingie kwenye mambo ya binadamu.
Mandhari yetu yatosha kujigamba.
Hawa binadamu wamekufanyaje? Wana mambo gani mzee?
Na hatuna maneno kama ngapa ngazi ya ngazi yani moko tuneta.
Yeah, ukiangalia nyimbo ambayo nimepatia title ya mambo ya binadamu, nimezungumzia mambo ambayo yanakuwa yanatokea
Mzao unaweza kuzaa kizaza sawa na kufeli nsumba utashangaza. Wapinzani hawakosi nyuma wananyata, ila sisi ndo wanaume tushajipanga.
Unga mkanda, kaza na kamba, muda wa palizi mana mbegu tushapanda.
Kweli na kwamba kuna watu wengi sasa hivi tunahangaika na mambo nini.
Pasua nyama, pasua anga, twende kio mana Mola ameshapanga. Wewe piga pindi, acha maneno, wewe piga pindi.
Kwa hiyo unakuta hela tena
Haijalishi uko juu, uko chini, umefeli, wewe piga pindi.
kuna vitu vingi binadamu anaweza kufanya, lakini ikawa wewe inakuwa
Nasema piga pindi, acha michezo, wewe piga pindi. Fanya unavyofanya, usipite siku hujapiga pindi.
Kwa hiyo focus ni nini? Namaanisha kwamba focus katika vitu vingi, na kweli jiamini wewe kwamba kweli huyu jamaa unaelewa?
Kama unataka kufaulu na uache kudoji kitoje, hilo laza kio ombi mkonge tosha madam swali malezi bora ametufunza na tupo shwari.
Moja mbili tatu janja na lakini
Wewe Joseph jitambue wewe ni nani, uko shuleni je una jukumu gani?
Hii ngoma imezalishwa kutoka studio gani?
Acha utani, kitabu mezani, jifunze, soma ukilenga mbali, wakati mwingine ya kupasa kuwa mjuaji, usiwe
Maana yake video bado. Audio imezalishwa wapi?
Audio imefanyika studio mbili.
mtazamaji wakati wa practice. Practice kwanza ili uwe konki, meli ikitoka pepa chukua zoni.
Kwa studio hiyo mbili pale kwa Suma na
Funga mkanda, kaza na kamba, muda wa palizi mana mbegu tushapanda.
yani studio tena mtaa hapo kwa
Pasua nyama, pasua anga, twende kio mana Mola ameshapanga.
Okay, nice one.
Wewe piga pindi, acha maneno, wewe piga pindi.
Ulianza na ngoma yako ambayo inaitwa Lava Lava ambayo ulimshirikisha Chief Maker, lakini pia ukaja na ngoma inaitwa Supernova
Haijalishi uko juu, uko chini, umefeli, wewe piga pindi. Nasema piga pindi, acha michezo, wewe piga pindi.
ambayo iko na Barobaro, ni kama remix fulani, lakini pia ukaja na Dedication pia.
Fanya unachofanya, isipite siku.
Yes.
Zote pia ziko YouTube, lakini pia ukaja ukamshirikisha G Rico Classic pia ngoma inaitwa Wangu, lakini pia XumahTheDon Marubaro pia ukashirikishwa kwenye ngoma pia hiyo joint, lakini pia tunakuja kutazama pia ngoma ya Mambo ya Binadamu, zote ziko YouTube kwenye channel yako, watu wanaweza kaingia wakasubscribe pia na ku like pia na kucheck. Tunakwama wapi? Naona ngoma ya kwanza ina viewers 571, ya pili 128, ya tatu 301, ya nyingine pia 315, 210, hii mpya ina 120. Tunakwama wapi? Labda wasanii ambao tunakuja upcoming, tunakwama sehemu gani?
Hapana, sio kwamba tunakwama,
Binadamu, binadamu, mahindi na maganda mtajaza magunia, kuna mnachofanya bado mnajivunia.
tukiendelea watu na pia wanafanya vitu vizuri, kwamba imekuwa wengi wamesha kuja kwamba tumeshaanza
Mambo ya binadamu, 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 mahindi na maganda mtajaza magunia, kuna mnachofanya bado mnajivunia. Mambo ya binadamu, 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 tunda likioza tunaliaga gizani, subiri live akapite nyani, muziki wao tunawezaga jamani, asi
kwa hiyo au pia mlioshiriki kwa ya
Okay.
utani, asojua nani, tunda likioza tunaliaga gizani, subiri live akapite nyani, muziki wao tunawezaga
kwamba inabidi pia muda kuangalia
Okay.
jamani, asi utani, asojua nani.
watu pia ni wanadamu,
I don't know.
kwamba yani ina maana kwamba ni unajua muziki unahitaji focus kiuhalisia. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza na hana chochote,
MXM Sound.
presenter na wadau wa muziki wanaosapoti kama King Davi, lakini sio wote wana moyo kama wa kwako King Davi.